Tangu utotoni, Josephine Mwende ameazimia kuwa na fikra chanya kuhusu hali yake ya afya na kukabiliana na unyanyapaa unaohusiana na hali yake. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 33 ni mhandisi aliyeidhinishwa na masuala ya mtandao na mama mmoja wa mtoto mmoja. Josephine anatuelezea kinachompa msukumo na ukakamavu ambao umemsaidia kukabiliana na hali hiyo. Tazama.
Thing is to know who you are, what you want in life, and to accept you are different, you are unique.
Hii imekuwa kauli ya Josephine Mwende ambaye ameishi na ugonjwa wa utindio wa ubongo kwa muda wa miaka 33. Hali hiyo ilisababishwa na kukawia tumboni mwa mamake kwa muda mrefu baada yake kuanza kuumwa. Hata hivyo, ukandaji viungo umesaidia misuli yake kufanya kazi. Josephine amesema kuwa maisha yake ya utotoni yalikuwa ya kawaida, lakini tukio moja akiwa shuleni halitasaulika milele.
Yaani wakumbuka mko pia kuna activities nyingi mnafanya. So wakati alikuwa anatuambia tuchore chini, mi nikijaribu kufanya kama wenzangu naona siwezi. Nikijaribu kuchora kama wao mimi nashindwa kabisa.
Na mkono ama na mguu ama?
Mkono. Nikaona huko ni kama kuna some challenges.
Alihamishwa hadi shule ya watoto walio na ulemavu.
Ndio tulipatana na watu wengi kutoka different backgrounds, wako na different disability types. So kutoka hapo nikakuja nikaona kumbe siko peke yangu, tuko wengi wenyewe wako na tofauti pia. Mimi kutoka hapo nikajikubali, and I have to be me, I have to cope with how I am.
Maisha chuoni hayakuwa rahisi kwa Josephine ambaye ni kifungua mimba wa familia ya watoto wanne, kwa kuwa taasisi hizo hazina vifaa mwafaka vya kutumiwa na watu walio na ulemavu. Josephine sasa ni mhandisi wa masuala ya mtandao aliyeidhinishwa na amefanya kazi katika kampuni tatu.
I went to three different hospitals before I was finally accepted to Kenyatta National Hospital, because the first two hospitals I went, the second one I went to, we found this female nurse. When she just saw me, she didn't even let me. She just came direct and said, "We don't handle such a people."
Kupitia uhisani wa jamii, mama huyu wa mtoto mmoja amejifunza kutumia miguu yake kutekeleza kazi za nyumbani za kila siku, ikiwemo kufua nguo na kutumia tarakilishi.
I don't focus on the negativity because we might be somewhere or maybe passing somewhere and somebody might comment, "Look at that lady, she's so beautiful, but akona disability." I will take the first part, she's beautiful.
Josephine kwa sasa anaendeleza kampeni kwenye mtandao ya kutoa uhamasisho kuhusu ugonjwa huo kwa ushirikiano na shirika la Nguvu Collective.
She's trying to advocate for hotlines in hospitals where women with disabilities can call whenever they're discriminated against or experience any form of mistreatment or abuse, as well as the demand for specialized examination and consultancy rooms for people with disabilities.
Really, I can say I really inspire lots of people, even they reach out to me, more so those parents with children with cerebral palsy. They always tell me that we are looking up to you and we wish that one day our children will be like you.
Kulingana na chama cha wagonjwa wa utindio wa ubongo, usaidizi zaidi unahitajika kwa watu walio na ulemavu.
Because like now we have the situation with SHA, people that have this condition or other forms of disabilities that are above 25 years. You realize some of them still live under the care of their guardians and their parents. We ask the government that it may look into such aspects, consider such aspects and fine-tune them at least to suit the needs of our people living with disabilities.
Takwimu zinaonyesha kuwa watu milioni 18 wanaugua utindio wa ubongo ulimwenguni. Nchini Kenya inakadiriwa kuwa mmoja kati ya watoto 100 ana utindio wa ubongo.